Ebana, ile siri ambayo hata sisi tulikuwa hatuifahamu ni kwamba Costanza kumbe alikuwa ameweka mpango hadi hospitali ameenda kudanganya kwamba anatakiwa kuaminishwa Tavo kwamba yeye hana uwezo wa kupokea ujauzito, lakini hicho kitu kilikuwa sio kweli. Huku upande wa Andrea, baada ya kuwa amepitia wakati mgumu sana kuachana na mpenzi wake Omar mpaka kupelekea hatua ya kutaka mimba yake kutoka, basi leo naona Natalia amekwenda na kumjenga na maneno mazuri, akamwambia kitu cha muhimu katika maisha yako ni familia na mtoto wako, kwa hiyo unatakiwa kukaa karibu na Omar ili kila kitu kikae sawa. Usiweke pesa mbele ili maisha yako yawe mazuri. Unatakiwa kuhakikisha upendo ndo kitu cha kwanza katika maisha yako. Kwa kila kitu Andrea amekubali. Kwa upande wa Benja leo tunaona alikuwa anataka kufunguka kumwambia Bimagos kuhusu siri nzito ambayo iko kwa Olga, ambayo ilikuwa ni kusababisha kifo cha aliyekuwa mke wa Chente. Lakini kabla hajatoa siri hiyo, basi Olga akawa amefika. Kwa hiyo siri hiyo ikawa haijatolewa, kwa hiyo kila kitu bado hakijawa wazi. Kwa upande wa Andrea sasa tunaona yeye ameruhusiwa hospitali, huku baba yake Adrian akiwa anatamani akiwa anatoka hapo basi waende wakakae katika ile nyumba ambayo alikuwa amemnunulia Andrea pamoja na mama yake na dada yake, lakini kilichotokea ni cha tofauti kabisa, kwa sababu Adrian alichokuwa anatarajia na ambacho alikwenda kuongea Andrea ilikuwa ni tofauti, kwa sababu Andrea alisema ya kwamba ninahitaji kwenda kukaa na wewe Omar, na Omar alikuwa amekubali kila kitu. Alikuwa amesema yeye yuko tayari kwenda kuishi kule ambapo nyumba ile ilikuwa imenunuliwa na Adrian ili awe karibu na ahakikishe anaitunza vizuri familia yake pamoja na huu ujauzito ambao alikuwa anao. Lakini ikawa ni tofauti kwa sababu Adrian alizanishia kitu hicho kitafanikiwa, ila Andrea alipotoka akasema yeye anakwenda kuishi na Omar, na anaenda kuishi huko kwa sababu pia atakuwa yuko karibu na mama yake. Lakini wakati yale yote ambayo yanaendelea, Chente na yeye anakuja anatoa siri yake nzito ambayo hata Natalia alikuwa haijui. Akasema kwamba ameambiwa kila kitu na Olga kwamba tayari Adrian alikuwa ana date na Olga na walikwenda wakalala usiku mzima ile siku ambapo Olga hakuonekana nyumbani. Kitu kile kilimuumiza sana Adrian, lakini ndo tayari siri imekwisha kujulikana. Yule mpenzi wa Mario ambaye alikuwa naye baada ya kumwacha Valentina, basi leo tunaona anamuuliza swali zito sana Mario na kumwambia hivi, inamaanisha ni hadhi yangu ndio imekufanya uachane na Valentina au ni kwamba unanipenda kweli? Kwa sababu huenda ikawa baada ya wewe kupata kazi basi ndio umeanza kuona Valentina hana kazi tena, yani hafai kabisa kuwa mtu wako, na ili hali mwanzo ulikuwa unaonekana kumpenda. Haya, upande wa Chole naye tunaona leo kuna kitu ambacho kimetokea ambayo yeye mwenyewe alikuwa haelewi ni nini, kwa sababu baada ya kukucha tu anashangaa bado hayuko sawa, na anamwambia rafiki yake, najihisi ninaumwa kwa sababu kila kitu ninachokiona mbele yangu ninahisi kichefuchefu. Sasa rafiki yake anamwambia hiyo ni dalili ya ujauzito. Kitu kile kilimshtua sana na akajikuta anashindwa kuongea chochote. Na kwa upande wa Tavo yeye hana taarifa yoyote, akipata sijui itakuwaje.